Naam, hakika hatupoi. Supa TV, the only one super brand in the Africa. Hii ndio unavyoweza kusema, si watu wengine bali ni Supa TV, the only one. Bado tunaendelea kuwa na mahojiano mengi sana, tunaendelea kuzungumza na GODY Yanga. Je, unataka kufahamu mustakabali mzima wa kikosi cha Yanga Afrika ama unataka kufahamu yapi yanayojiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika? Unafahamu GODY Yanga anazungumzia ishu gani kuhusu swala zima la jezi? Ukiachana na Yanga Afrika bwana, wale wengine sijui. Bwana Godi, kwema?
Niambie baba. Kwema tu.
Safi bwana, mimi nataka kufahamu mengi sana kwa upande wako, lakini yasiwe machache tu, ni mengi sana, lakini makubwa zaidi ama yakiwa matatu tu nataka kuyafahamu. Bato la wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu ya soka wa Yanga na wachezaji wa upande wa pili, hiyo namba moja. Namba mbili, nataka kufahamu tunaelekea kwenye siku ama kilele cha wananchi, nataka kufahamu unawaambia nini wana Yanga kuelekea kwenye siku ya kilele cha wananchi. Lakini sitoishia hapo tu, kuna swala zima la jezi nataka na yenyewe pia nilizungumzie. Je, tutarajie ubora wa jezi kwa klabu ya soka wa Yanga ama tutarajie yapi yatakayotokea kwenye jezi? Tutarajie ni jezi gani ambayo wananchi watataka kuivaa kwa siku hiyo? Tukianza na bato la wachezaji, unachoona wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu ya soka ya Yanga wanaweza kupambanishwa na wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu ya soka ya Simba?
Labda kwa tulioacha, lakini kwa ambao wapo kwa sasa hakuna bato lolote ambalo una uwezo wa kukompea mchezaji ambaye amesajiliwa Yanga msimu huu ukamkompea na mchezaji yote ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu. Labda nikutolee mfano mdogo tu. Sisi tumesajili mchezaji anaitwa Gael Bigirimana katika nafasi ya midfielder. Sawa? Mchezaji ambaye profile yake inasoma mpaka Newcastle United ya nchini Uingereza. Katika mchezaji yoyote duniani anapoamua kucheza mpira, level kubwa kabisa ya soka ya kucheza mpira ni kucheza ligi kuu ya soka ya Uingereza. Yaani hapo ndo mchezaji anaamini kafika level kubwa ya kucheza soka kwa upande wa vilabu. Yaani wachezaji wote wanatamani kwenda kucheza soka ligi kuu ya Uingereza, kidogo na Spain, lakini kubwa kabisa ni ligi kuu ya Uingereza. Gael Bigirimana kashacheza hadi Newcastle United. Kwa huku amekuja, profile yake inasoma kacheza ligi ngapi sasa baada ya kutokucheza ligi ya Uingereza, kacheza timu zingine nyingi tu kwenye taifa ukiacha Uingereza na sehemu nyingine. Lakini Simba wameenda kusajili eneo la midfielder, wameenda kumchukua mtu anaitwa Victor Akpan, mchezaji ambaye wamemnunua kapanda la leo kutoka Tanga kuja Dar es Salaam.
Amepanda?
Kapanda la leo si Simba mtoto, kama sio la leo Simba mtoto au Tashirifu kutokea Tanga. Profile yake anasoma katoka kwao Nigeria, alikuwa achezi mpira, akaenda Zanzibar, akacheza cheza kidogo Zanzibar kwa sababu ala ni laini, ndo akaenda Tanga. Tanga kapata la leo ndo kaja kuja Simba. Profile yake inasoma hivyo, na mkompea vipi na Gael Bigirimana ambaye kacheza Newcastle United ya Uingereza? Ni level mbili tofauti, tena sio mbili. Nadhani katika yani mmoja anaweza akawa yuko kwenye moja, mwingine yuko kwenye 90 100 huko mbali kabisa. Ni mbingu na ardhi. Ukija kwenye nafasi nyingine ambaye labda tunasema mchezaji wa Simba amesajiliwa nani huyo Oka. Oka sio Opla huyo huyo Oka, Okra sio Opla ndio huyo huyo. Umfananisha labda na mchezaji kama Aziz Ki. Aziz Ki kacheza Spain. Kakulia huko kwenye academy hizo. Oka kacheza Ghana kwao kama Bernard tu, anacheza micheza mchangani mchangani, anapata timu anatoka. Hajacheza nje ya bara la Afrika. Na alienda tu kwa mkopo, sio timu gani, kama ni Ubelgiji alienda kwa mkopo, watu wakamshindwa, akaona mkopo wenyewe wa ovyo, karudishwa bila hata malipo. Kwa hiyo huwezi kumkompea kati ya Aziz Ki na Oka. Yaani katika usajili ambao wamewafanya wao wa wachezaji wao wa kigeni, huwezi kumkompea na mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa Yanga sasa hivi. Yaani Kambole kaenda kacheza Sauzi, top scorer wa Zambia alikuwa, kafunga goli nyingi, kaingia Lomalisa huyu, Joyce Lomalisa, kaingia kwenye kikosi bora cha kafu cha wachezaji wa Afrika ambao unajumuisha wanaocheza Ulaya na wanaocheza Ulaya na wanaocheza Afrika, unajumlisha kile kikosi bora cha wachezaji wa Afrika. Joyce Lomalisa kaingia kama fullback ya kushoto, mbele akiwa Aubameyang, kuna Sadio Mane na kuna Mo Salah. Joyce Lomalisa anacheza fullback ya kushoto. Nani ambaye katika wachezaji wa Simba waliosajiliwa alishawahi kuingia kwenye kikosi bora cha kafu? Hakuna. Siwezi kumkompea mchezaji mwingine ambaye tumesajili Yanga katika hawa wachezaji watano. Nenda Kambole nishamalizana naye, Joyce Lomalisa tayari, Bigirimana tayari, Aziz Ki tayari. Nani mwingine ambaye analingana nao? Hakuna.
Kwa hiyo wachezaji wetu sisi wako mbali sana, yani kwenye level za kufananisha wachezaji wetu na wakwao ni tofauti. Ndio maana sisi tumechukua wachezaji ambao wana profile kubwa, ambao wamecheza sehemu kubwa. Kwa hiyo hilo kwenye wachezaji hapana, siwezi kucompare, yani wachezaji wetu ni wa mbali sana.
Kwa hiyo unawaambia waache kutofautisha kati ya maji na nini
Maji na mafuta yani yanatofautiana, mengine atakaa juu, maji yatabaki kwa chini, yani maji ni mengi. Hata mafuta ukajaza lori, lakini ukimimina kwenye maji hayawezi kukaa chini ya maji, yanakaa juu ya maji. Sisi ni wakubwa mno. Kwa hiyo hiyo achana nayo. Labda twende kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Nadhani katika Yanga Day ambazo zimewahi kufanyika, hii tunaoenda kuishuhudia itakuwa Yanga Day superb sana. Hivi brother, piga mahesabu. Yanga Day zile mbili au tatu zilizopita tulikuwa sio machampioni. Tulikuwa sisi tunamaliza ligi tukiwa nafasi ya pili. Lakini hakuna Yanga Day ambayo sisi wametufunika katika hizi Yanga Day mbili ambazo tumefanya. Yanga Day zote mbili tumefunika sisi. Ile ya Konde Boy na ile ya Mopao, Papa Mobinga, Double King. Ile na ile alofanya Konde Boy, zote zilifunika katika Yanga Day ukifananisha na Simba Day ambazo zimefanywa ndani ya miaka miwili. Sasa fikiria saizi ndio bingwa wa ligi, bingwa wa FA, bingwa wa ngao ya hisani, tumesajili wachezaji wakubwa. Tizama tunaenda kuwa na aina ubora ya kikosi. Tumemaliza msimu bila kufungwa na timu yoyote ndani ya ligi. Unadhani hiyo Yanga Day ikifanyika pale kile kiwanja cha Benjamin kitatosha? Kuna namna lazima iwekwe sawa ili shamba la bibi lifanyiwe kazi. Yani waiweke mapema ili shamba la bibi, wachezaji waanzie huku, watu wa enjoy, mashabiki wabaki na ma TV, alafu goma lihamie huku. Yani huku kukiwa na wasanii na kule kuna wasanii, watu wa enjoy, wananchi wote wanataka. Wananchi wote bwana dege la kijeshi. Wananchi wanatakiwa wapate, kila mtu apate wasaa wake wa kwenda kuiona Yanga yake. Kwa hiyo hilo ndio kinachotakiwa. Kwenye Yanga Day lazima watu wapange. Aidha basi tutolewe ofa sisi ambao wataingia ndani wawe na kadi za wanachama za klabu 60,000. Yani tukiwa kwenye Yanga Day mtu awe na hichi kidude hichi, awe na kadi ya wanachama kama hii.
kama hiki.
Ehe, ukiwa na kadi ya wanachama 60,000 tuingie dimba kubwa. Ambaye hana kadi watu wengine ndio wajae huku kwenye dimba dogo. La sivyo kule tutaemeana, tutashindwa kupumua. Mimi najua ya watu wanavyoipenda Yanga yao, patakuwa patoshi pale.
Bwana, hii ndio miongoni ya kadi ambayo Godi Yanga anasema anaomba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga watakaoingia katika michuano, watakaoingia katika siku ama kilele cha mwananchi wawe na hii kadi. Kama huna kadi hii ni heri ukaamua kuitafuta mapema, maana zinagawiwa tu ukienda kwenye matawi ya aina yoyote ya klabu ya soka ya Yanga. Godi, tumalize na hili hapa.
Na
Mpaka sasa hivi jezi zinaenda kutolewa ni takriban 89%. Yanga tayari wameshakamilisha. Unawaambia nini mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwenye kuelekea siku ya kilele cha siku ya mwananchi? Je, waje na jezi mpya ama wavae jezi za mabingwa mara 28? Ama unawaambia nini kwenye kuelekea siku ya kilele cha mwananchi? Kwa sababu cha kwanza umewaambia tayari kuhusu swala zima la kadi, maana watu watakaokuwa mule ndani ni watu wengi. Lakini kitu cha pili ambacho watu wanataka kukifahamu ni kuhusu kwenye swala zima la jezi.
kwanza nikwambie, GSM kama brandi kubwa kabisa ya kibiashara haijawahi kuwa na jambo baya, na uzuri wake kila mwaka wanaboresha. Nadhani season ya kwanza wakati tunaingia na jezi yenye njano yenye mstari hapa ilionekana ubora wake, lakini next season wakati tunakuja na jezi hii, ubora wa jezi hii ulionekana na tofauti na jezi ile. Na hata msimu huu unaona jezi hii na hii, unaona ubora wa jezi hii kutoka kwenye hii quality kuingia kwenye quality hii umepanda, yani quality inapanda. Nadhani msimu huu jezi itakayotoka itazidi quality ambayo inaonekana kuanzia kwenye lesi ya kitambaa kwenda mpaka kwenye unaona yani muundo wa jezi ulivyo wenyewe. Yani utakuwa ni bora zaidi mara mbili ya jezi ilivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naamini ni kwamba kwa sababu siku zitakuwa chache kufika kwenye kilele chenyewe cha mechi ya wiki ya mwananchi. Nadhani viongozi wa matawi wanastahili kwenda kununua jezi kwa bei ya jumla, kama ambavyo makamu wa rais alisema Arafat kwamba ili wanachama wapate kadi kwa urahisi, jezi ziuzwe kwenye matawi. Hapa Korogwe kuna tawi la Yanga Kimara Korogwe, lipo tawi la Brotherhood, lipo tawi la Kimara hapo Kimara mwisho. Matawi, viongozi wa matawi Wakiwa na jezi wamenunua kwa bei ya jumla, ni rahisi kwa wanachama wao kupata jezi. Kwenda kwenye kilele ya wiki ya mwananchi na jezi mpya ni fahari, kwa sababu ile siku ya mwananchi ndo sherehe za Yanga, ndo siku ya Yanga. Unatakiwa na kutoka ule mtoko wako ukiwa umenoga, yani umependeza. Yaani mimi siwezi kwenda kwenye Yanga Day nimevaa jezi ya mwaka 92 au nimevaa jezi ya mwaka juzi, ya mwaka jana. Wala mimi kwangu hiyo haitakuwa sababu. Mimi ukiniona nimeenda kwenye Yanga Day na uzi mpya, yani hapo ni ndo sikukuu yangu kwenye maisha yangu. Sikukuu ni moja tu. Hiyo labda ikija ndo zinakuja zile za kidini, lakini sikukuu ya kijamii duniani kwangu mimi ni sikukuu ya Yanga Afrika ambao unaiona Yanga Day. Kwa hiyo mimi nikitoka natoka mtoko kweli kweli. Yaani mfukoni kumenoga na mwilini kumenoga. Yaani huo ndo mtoko, na unaondoka nyumbani asubuhi saa 2, saa 3 ushaingia ground, unakula maisha, unasubiri burudani zinavyoendeshwa pale. El Bugatti anatangaza watu. Huu mwaka Yanga Day tuombe uzima, watu waione Yanga Day itakavyokuwa. Yanga Day itakuwa kubwa sana mwaka huu.
Mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga wanakutazama kwa hivi sasa kwa kupitia Supa TV. Una nini cha kuambia wanapoiona labda chombo hiki cha habari kinachotoa taarifa zinazohusiana na klabu ya soka ya Yanga?
Kwanza mashabiki wa Yanga wanatakiwa kwanza wa subscribe hii channel ambayo inaleta taarifa za Yanga kwa ukaribu zaidi. Wana Yanga watu wanafuatilia Supa TV. Kwa hiyo kama mwana Yanga yoyote ambaye anapenda kupata habari kwa ukaribu za Kiyanga, kusikia uchambuzi wa washabiki wa Yanga, mmoja wapo nikiwa mimi kama GODY Yanga Kimara, unatakiwa usubscribe hiyo channel ya Supa TV, alafu uhakikishe wewe kila siku ya Mwenyezi Mungu inayokwenda asubuhi na usiku, kabla ya kulala na unapoamka, unafungua kwanza Supa TV kujua leo Yanga wana nini, leo Yanga wana nini. Na wewe huwezi kuwa mwana Yanga kamili kama una kadi aidha ya wanachama au hiyo ya phase 2 ya ushabiki. Hiki kitu usione mimi nakililia, najua hichi kitu kina manufaa sana kwenye klabu yetu. Sio leo hii, ina manufaa leo, kesho na vizazi vijavyo kwa Yanga yetu. Yanga iliyo bora yenye 51% ya mashabiki, 51% pesa yetu iko humu. 51% ya mashabiki, sio kusema tu mtaani bwana mi Yanga mi Yanga, hapana. 51% ya mshabiki wa Yanga ipo kwenye kadi ya wanachama. Kama tukiwa mashabiki milioni 10 tu, milioni 10 kwenye kadi ya 29,000, e bwana, hela yetu inazidi hata wale wawekezaji ambao wanakuja watatu ambao watatu wanne ambao watakuja kwenye klabu yetu.